E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Dabi ya Kariakoo ilitamatika salama katika dimba la Benjamin Mkapa, huku tukishuhudia Simba akiugulia maumivu mengine baada ya kukubali kichapo cha bao 2-1 kutoka kwa watani wake Young Africans ambao wamekuwa bora kweli kweli katika msimu huu. Wamempiga mara mbili ndani ya msimu mmoja. Alifungwa 5-1 Novemba 5 mwaka jana, na jana akapoteza kwa bao 2-1. Matukio mengi tuliyatazama, tulishuhudia Enoch Inonga akitolewa baada ya kuumia na nafasi yake kuchukuliwa na Hussein Kazi ambaye alifanya makosa na hatimaye Simba kuadhibiwa mkwaju wa penalti ambayo iliwatoa mchezoni. Aliyeingia Hussein Kazi baada ya kutamatika mchezo huo alionekana akimwaga machozi kwa kile alichokifanya, huku akijuta tukio alilolifanya kwa kumchezea madhambi Stephane Aziz Ki ndani ya box. Lakini pia matukio mengi yametokea, tumeona namna ambavyo Benchika amekuwa na wakati mgumu akimwaga machozi kwa kile ambacho kitokea katika dimba hilo. Lakini pia kuna tukio la Clatous Chota Chama ambaye alimkanyaga kwa makusudi Nickson Kibabage, hivyo mwamuzi wa mchezo huo Ahmad Arajiga akashindwa kumpa kadi nyekundu. Wilson Oruma yeye anasema hiki kitendo hiki ndo kitu pekee Clatous Chota Chama anaweza kufanya kwa sasa hivi, kucheza rafu za kifalafala kama hivi kwa makusudi kabisa, anaukanyaga mguu wa Nickson Kibabage. Kwa nini unafanya hivi? Haya, kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi kuu, kilipu hiyo hapo. Naona kijana ametaka kumaliza msimu haraka. Endapo kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi itaona tukio hili la klipu ya Chama akimkanyaga kwa makusudi Nickson Kibabage ambaye aliumia, lakini pia refari ya kuonyesha kadi nyekundu. Hivyo endapo kamati itaona basi itamfungia Clatous Chota Chama kucheza michezo mitatu kwa hiki ambacho alikifanya. Kama itatokea hivyo basi Chama atakuwa ameumaliza msimu, kwa maana Simba kwa mwenendo alionao ana kitu chochote ambacho amebakiza. Amepoteza michezo ya hivi karibuni ya ligi kuu Tanzania bara NBC. Ipo endapo na Clatous Chota Chama atafungiwa basi huenda msimu kama umemalizika kwa Clatous Chota Chama. Lakini pia kwa upande wa Simba msimu umemalizika, hawana kitu chochote wanachokitetea kwa sasa. Ubingwa ndio hivyo tena wameupoteza. Young Africans kwenye kilele cha furaha, wapo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara NBC wakiwa na pointi zao 58, hamna anayewakaribia. Hivyo ni mbio nzuri za kuelekea kutoa taji la ubingwa back to back. Tuandikie maoni yako juu ya kile ambacho ulikiona katika dimba la Benjamin Mkapa, hususan dabi ya Kariakoo, mchezo ambao ulivuta hisia za walio wengi wapenzi wa soka ndani na nje ya mipaka ya soka la Tanzania.